Kwa hivyo katika sura hii pametajwa waumini, pametajwa makafiri, pametajwa wanafiki, makundi matatu hasimu sana katika jamii ya Kiislamu. Huwa inatarajiwa mahali popote palipo na Waislamu ndipo panapoweza kuwa makafiri, lakini ndipo panapoweza kuwa na wanafiki. Na mahali popote panaposhamiri Uislamu kwa kiwango kikubwa, ndipo mahali panapoweza kushamiri unafiki kwa kiwango kikubwa. Na asili ya unafiki ni kuficha ukafiri kwa anwani ya Uislamu. Hiyo hali ndio inaitwa unafiki. Lakini katika sura hii kumeelezwa hukumu mbalimbali za kimaisha, mambo ya mikataba, mambo ya kukopeshana, mambo ya kuandikiana. Na katika aya sura hii kuna aya ndefu kuliko aya zote katika Qur'an. Surat al-Baqara ndiyo sura ndefu kuliko sura nyingine, na ndani yake kuna aya ndefu kuliko aya yoyote katika Qur'an. Na aya hiyo inazungumzia masala ya kisheria na hasa masala ya madeni na kanuni za mabadilishano na hasa hukumu za kuandikiana pale ambapo mnafanya jambo la pamoja. Lakini pia sura hii inazungumzia mambo ya kiimani kwa kutaja sifa za waumini, kwa kuwataja makafiri, kwa kuwataja wanafiki. Hii ni kwa sababu ya ukaribu wa maeneo hayo. Kama ninavyosema, ukafiri ni kupinga imani, unafiki ni kuficha imani au ni kuficha ukafiri kwa kudhihirisha imani. Lakini ndani yake zipo tahadhari ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kuwatahadharisha Waislamu namna gani wanaweza kuishi na makafiri, namna gani wanaweza kuishi na Waislamu, namna gani wanaweza kuwatambua makafiri na kwa namna gani wanaweza kuwatambua wanafiki. Lakini katika sura hii pia lipo jambo kubwa lililojitokeza kwamba katika sura hii pia inapatikana kauli ya mwisho au neno la mwisho la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliloliteremsha katika kufikisha ujumbe wake. Wametofautiana baadhi ya wanachuoni, kuna wale wanaosema aya ya mwisho ni pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, leo nimekamilisha dini yenu na nimekamilisha neema zangu kwenu na nimeridhika maisha ya Kiislamu yawe ndiyo maisha yenu. Lakini wanachuoni wanasema pia aya ya mwisho ni pale Mwenyezi Mungu aliposema baada ya kukamilisha kila kitu amekiteremsha, amefundisha imani, amefundisha sheria, ameweka hukumu, amebainisha halali, amebainisha haramu, lakini pia ametengeneza mahusiano kati ya Muislamu na asiyokuwa Muislamu, na kaeleza uzuri wa kila jambo na ubaya wa kila jambo. Mwisho Mwenyezi Mungu akafunga maneno yake kwa kuweka tahadhari, akasema wattaqu, iogopeni, yauman, siku ambayo turjauna fihi ila Allah, katika siku hiyo mtarudishwa wote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa, kisha mtalipwa, kullu nafsin, kila mmoja, ma kasabat, kwa kile alichokifanya, alichokichuma katika maisha ya dunia. Wa hum la yudhlamun, na watu hawatadhulumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kila mtu atalikuta jambo lake likiwa limewekwa vizuri kwa utaratibu na nidhamu, kiasi cha mahali pengine Mwenyezi Mungu anasema waudhi alkitab, siku hiyo ya taarifa hizi zinatolewa, kila mmoja wetu atalekewa buku linaloelezea maisha yake yalivyokuwa. Fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona wabaya wamepata hofu sana kwa mambo wanayoyaona katika kitabu chao. Wanaweza kufikia kusema hivi, mali hadha alkitab, kitabu hichi kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakikuacha jambo dogo wala kubwa, yote imeandika na kuyahifadhi mpaka leo. Mambo mengine haya sisi tulikuwa tunafanya utani tu, yameletwa tena mpaka huku. Hayo yatakuwa ni majuto kwa mtu ambaye atakuwa ni mtu mbaya. Kauli ya Mwenyezi Mungu inasema hii ndiyo kauli ya mwisho aliyoifunga Mwenyezi Mungu baada ya kuwa amekamilisha ujumbe wake. Ujumbe wa Mwenyezi Mungu kama tulivyowahi kuzungumza huko nyuma, umekuja kwa awamu na umekuja kwa mazingira. Awamu ya kwanza ilikuwa ni awamu ya Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam, yeye na familia yake. Kwa hivyo ulikuwa ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu umeanzia hapo, na taratibu za kisheria zilikwenda hatua kwa hatua, taratibu taratibu mpaka ilipofikia leo. Taratibu taratibu maana yake nini? Ni kwamba wakati wa Sayyidina Adam na Mama Hawa, watoto walikuwa wanazaliwa kwa baba mmoja na mama mmoja, na walikuwa wakioana wao kwa wao. Laiti sheria ingelikuwa ishashuka pale, huwezi kumuoa mtoto uliozaliwa baba mmoja mama mmoja, maana yake zoezi la kuoana lingekuwa gumu wakati ule. Kwa hivyo yako mambo yalicheleweshwa kusudi ili ulimwengu ufikie mahali panapofaa kuteremsha zile sheria. Ndio maana hata wakati wa Mtume Muhammad Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa Qur'ana faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksi wa nazzalnahu tanzila. Na Qur'ani faraqnahu, tumeitenga, tumeigawa vipande vipande, sura hii, sura hii, sura hii, sura hii, hii inashuka leo, hii inashuka kesho, hii mwezi ujao inashukia hapa kwa sababu hii na hii. Litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthi, ili uweze kuwasomea watu kwa kituo waielewe na waweze kufanya kazi. Wanazzalnahu tanzila, na sisi kwa makusudi kabisa tumeiteremsha kidogo kidogo ili hikma ya sheria iweze kufanya kazi sawa sawa. Aya hii inayozungumzia maneno ya mwisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama agizo lake kwa wanadamu yapo katika sura hii. Kwa hivyo hii ikawa ni sura kubwa na sura muhimu, na pengine ikawa ndiyo sura ya pili, kwa sababu imuingize kila mwanadamu kuangalia Mwenyezi Mungu anaagiza nini katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo hizi ni katika sura za kisheria. Kwa katika fadhila zake wanachuoni wanasema sura hii ina fadhila kubwa, ina nafasi kubwa kiasi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema, la taj'alu buyutakum maqabira, msizifanye nyumba zenu ni makaburi. Inna shaytan, hakika shaytan, yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratu al-Baqara, hakika shaytani yanfiru, anakimbia, hawezi kukaa katika nyumba ambayo ndani yake inasomwa suratu al-Baqara. Kwa hivyo pia inapendekezwa kwamba tujenge hirizi katika nyumba zetu, tusining'inize hirizi katika nyumba zetu, wala tusichimbie hirizi katika nyumba zetu, ila tuweke hirizi katika nyumba zetu. Hirz kwa Kiarabu ni kinga, ni kizuizi. Tuweke hirzi, tuweke hirzi kwa kusoma Suratul Baqara katika majumba yetu. Sura hii ina fadhila kubwa sana, kwa maana inaposomwa katika nyumba, basi nyumba hiyo sheitani huwa haingii. Sheitani kama tulivyozungumza kipindi kilichopita, katika nadharia ya kawaida ya sheitani anaweza kuwa kiumbe, lakini sheitani ni sifa, anaweza kuwa nayo kiumbe, na viumbe wawili ushetani wao ndio huwa mbaya sana.
Kiumbe mmoja mwanadamu, kiumbe mwingine jini. Hawa wanapopata sifa ya ushetani wanakuwa wana matatizo kabisa. Kwa hivyo kama inasoma Surat al-Baqara ushaitani, tabia za kishaitani, yeyote mwenye mambo ya kishaitani, hapo ndipo utaweza kusema wanga wanani, mambo yote yale ni mambo ya kishaitani, ni mambo mabaya, hawawezi kuingia katika nyumba hiyo. Waqala aidha, Mtume akasema pia, iqra'u suratul Baqara, someni suratul Baqara, fa inna akhadhaha baraka. Katika kuichukua hiyo, kuisoma suratul Baqara ni baraka kubwa sana. Watarkuha hasara, na kuiacha suratul Baqara ni hasara kubwa. Kwa hivyo kwa misingi hii pia inaonekana ni muhimu sana, ndio maana ikawa hapo mwanzoni ili kumfanya kila mtu aingie katika kitabu cha Mwenyezi Mungu aanze na hiyo. Na hata yenyewe inaposomeka mwisho imemalizia kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba Mwenyezi Mungu ulinzi na mambo mbalimbali. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Suratul Baqara ikamaliza kwa maneno haya. Wanachuoni wanasema ni kwamba Muislamu anatakiwa atahadhari sana na ukafiri kiasi kwamba amuombe Mungu wakati wote. Mwenyezi Mungu, tunaomba utunusuru na ukafiri, utunusuru na ukafiri na makafiri, kwa maana utunusuru na kupinga jambo la Mungu kusudi, utunusuru na wanaopinga jambo la Mungu kusudi. Ikiwa ni makafiri, manake Mwenyezi Mungu tunusuru na wale wanaopinga mambo ya Mungu kusudi. Ikiwa ni ukafiri, utunusuru Mwenyezi Mungu kupinga mambo ya Mungu kusudi. Manake inawezekana sio mtu, ni wewe mwenyewe ndiye unayoyapinga mambo ya Mungu kusudi. Na inawezekana yuko mtu anapinga mambo ya Mungu kusudi, lakini ndio yuko mbele yako, au anafanya na wewe, au katika upinzani huu anafanya dhidi yako wewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunakuomba utunusuru na utuhifadhi kutokana na matatizo hayo. Hiyo ni Surati al-Baqara, imemaliza katika sura hiyo. Alhamdulillah, yenyewe inapoanza imeanza kwa kusema alif lam mim. Alif lam mim. Wafasiri walio wengi wanasema wallahu a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua muradi wa alif lam mim. Ni inisho yoyote, kwa kawaida mwandishi wa inisho ndiye aliye na haki ya kusema M Kundecha, M hii ni Musa, M hii ni Muhammadi, M hii ni Mwita. Yeye aloandika M ndiye ana nafasi ya kutuambia nini kakusudia. Wengine wakasema sawa, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ijazi al-Qur'ani, kuonyesha ukubwa wa Qur'ani, utukufu wa Qur'ani, muujiza wa Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kutumia alfabeti ambazo ndizo zinazotumiwa na watu wote, kwamba kitabu hichi nimekiandika kwa alfabeti hizi hizo alif lam mim, kwa sababu humu ndani kuna eneo waambia Waarabu kwamba wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi surati min mithli, ikiwa mnao wasiwasi kwamba hichi kitabu Muhammad hakukitoa kwa Mungu, tengenezeni chenu tuone. Alfabeti zilizotumika ndio hizi hizi mnazotumia na nyinyi, alif lam mim. Eleweka vizuri eh? Kwa hivyo alhamdulillah nabaki katika maana hiyo, na hatuwezi kusema hatuijui Qur'ani au tumeshindwa kuelewa Qur'ani kwa sababu tumeshindwa kujua mradi wa alif lam mim.
Kwa sababu Qur'ani ina madhumuni yake. Tulipoongea Surati al-Fatiha wakati ile tulisema Qur'ani ndani yake ina mafunzo ya imani, Qur'ani ina mambo ya sheria na hukumu, Qur'ani ina matukio na historia. Alif Lam Mim haikuziwii kuelewa imani, Alif Lam Mim haikuziwii kuelewa sheria, Alif Lam Mim haikuziwii kuelewa matukio na historia iliyokusudiwa katika Qur'an. Dhalika alkitabu, hicho kitabu. Wanachuoni wakasema ukiita hicho kitabu na wakati unakisoma hapa, kwa sababu hii Qur'ani imeteremshwa kutoka alikoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haisemwi kwa kuteremka huku kule imefutika. Lakini pia Al-Qur'ani kalamullah, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye maneno yake yupo na hapo alipoweka yapo. Hii inawezekana ikawa nuskha tu ya tunachokisoma katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lugha nzuri ilikuwa ni kusema dhalikal kitabu, hicho kitabu kilicho na maneno hayo ulioletewa hapo unasoma, la raiba fihi, hakina shaka. Inawezekana hicho ulicho nacho wewe kikawa na shaka, maana yake huko uwezekano kuna mtu katia neno kafanya, lakini dhalika alkitabu, hicho kitabu asli hayo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na Waarabu pia wakasema kusema kitabu, sisi tumezoea kitabu ni buku na karatasi zilizoandikwa, lakini kitabu hata kama si buku na karatasi zilizoandikwa, kwenye lugha ya Kiarabu zinatosha kuitwa kitabu ikiwa ni ujumbe kamili uliokamilika na kwa madhumuni fulani, huo ni kitabu. Sawa sawa. Dhalika alkitabu, hicho kitabu. Hii pia unasema kubadilisha maana huwa ni kukuza maana. Yaani ukibadilisha maana kutoka maana ya kawaida huwa ni kukuza uzito wa unachotaka kukisema. Ilitakiwa iwe hadha alkitabu, hichi kitabu, ndio ingekuwa vizuri hasa, maanake ndio tunachokisoma. Hadha alkitabu la raiba fihi, kitabu hichi hakina shaka. Lakini kukuza thamani na ukubwa wake, dhalika alkitabu, ingawa unakisoma hapa unasema hicho kitabu, kwa maana kipo kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo taarifa yake ni hii tunayosomeana sisi leo. La raiba fihi, hakina shaka ya aina yoyote ndani yake, yaliyomo humo ndani. Huda ni mwongozo, lilmuttaqin, kwa wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzoni kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha hichi kitabu si tu kuwa hakina shaka, hakina shaka kwa maana hakina uongo, hakina shaka kwa maana hakidanganyi, naeleweka vizuri, sio cha kuzusha, hakutunga mtume, hakina shaka kwa namna yote ile, sawa sawa. Lakini mbali na kutokuwa na shaka, hichi kitabu kina kazi ya ziada. Kazi yake kwa kukujiwa wewe, hudan, hichi kitabu kwako ni mwongozo, ni mwongozo unaotakia utumie kukupa maelekezo ya namna ya kuendesha maisha yako. Tutaongozwa na Qur'ani kupitia amri zake, tutaongozwa na Qur'ani kupitia makatazo yake, tutaongozwa na Qur'ani kupitia namna amri zilivyotolewa, tutaongozwa na Qur'ani kupitia namna makatazo yalivyotolewa. Zote njia zote hizo ni mwongozo. Tutaongozwa na Qur'ani kupitia matukio yaliyoelezwa katika Qur'ani, matukio ya watu wema, matukio ya watu wabaya. Yote haya tunapoyasoma, tusiyasome kwa maana ya kufurahia yalivyoelezwa, tuyasome kwa kuzingatia kilichokusudiwa kuelezwa.
Ndio maana wengine wakasema huu ni mwezi wa Qur'ani. Sasa ukiwa ni mwezi wa Qur'ani, fi'lan ni thawabu mtu kusoma Qur'ani kwa siku moja akamaliza juzi 5 6, alhamdulillah anapata thawabu. Lakini ni mwezi wa Qur'ani, Qur'ani yenyewe ni mwongozo, unatakiwa uisome kwa mazingatio, usipurue tu, unapita tu, bora tumepika 15 15, kumbe yote yaliyokatazwa katika juzu 15 ulizosoma, maovu yote yaliyokatazwa wewe ndio unafanya, yote yaliyoamrishwa huna hata moja. Kwa hivyo maana ya kusoma inapotea, lakini ni stages. Hatua ya mwanzo ni kusoma. Watu wasome sana kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Mtume Muhammad, man qaraa harfan min kitabillah, mwenye kusoma herufi moja katika kitabu ni Mwenyezi Mungu, falahu ajru, anayo malipo, au falahu hasana, anayo hasana, analo zuri. Wal hasanatun bi'ashri amthaliha, na zuri alizolifanya analipwa mara 10 mfano wake. La aqulu alif lam mim harf, sisemi alif lam mim ni herufi, bal alif harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Kila ukisema alif utalipa mara 10 mfano wake, lam utalipa 10 mfano wake, mim utalipa mara 10 mfano wake, ila adhafan kathira, utalipa mpaka malipo mengi zaidi. Kwa nini? Innamal a'malu binniyat. Nia gani ilikusukuma kusome? Ikhlasi ya kiasi gani ulikuwa nayo wakati unasoma? Nidhamu ya kiasi gani ulikuwa nayo wakati unasoma? Mazingatio ya kiasi gani ulikuwa nayo wakati unasoma? Kwa hivyo watatofautiana waliosoma Qur'ani sura moja, watatofautiana malipo yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja kwa kuzingatia alikuwa makini hadhi kiasi gani katika kusoma kile kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini dhalika alkitabu, kitabu hicho ambacho hichi tunakisoma nakala yake, la raiba fihi, dhalika alkitabu la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, huda, yote yaliyomo humu ndani ni mwongozo. Kwa nani? Lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani si mwongozo kwa mwingine? Kwa sababu haya yanataka kutiiwa. Mungu akisema hichi haramu, unatakiwa ukiache. Mungu kasema hichi halali, unatakiwa ukifanye. Hichi Mungu kasema usifanye, kiache. Au ndio muttaqin ambao wanaongozwa kwa kuzingatia maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiwa kama hivi tunavyofanya sasa, kwamba kuingiliana kinyume na maumbile ni haramu, wewe unaingiliana, wewe sasa unakuwa umepingana na yale maumbile yanavyotakiwa. Kwa hivyo la raiba fihi, yaliyomo humu ndani, huda lilmuttaqin. Kinachofuata, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajaribu au anawabainisha hao wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili na wewe ujipime kutoka hapo. Alladhina, wale ambao yu'minuna bilghaibi, wanaamini mambo hata kama hawayaoni, wanaamini kwa mbali, wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake hatuna namna ya kumhakiki Mwenyezi Mungu kwa macho yetu au kupitia milango yetu ya fahamu, lakini tunamhakiki Mwenyezi Mungu kwa sifa tulizofundishwa zinazomhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani hivi ameieleza mara kadhaa sifa zinazotusaidia sisi kumjua na kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min ayatihi an khalaqakum min turab, wa min ayatihi an khalaqakum min turab, wa min ayatihi, ziko chungu mzima dalili mbalimbali ambazo tunazitumia kumhakikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mbali kabisa. Kwa hivyo watu wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayuqimuna salata, na wanasimamisha sala, wanasimamisha sala. Hili limekuwa ni jambo la mwanzo sana kutajwa, ni baada ya imani imekuja swala. Sawa sawa, ni baada ya imani imekuja sala, kuonyesha ni jambo kubwa sana katika Uislamu.
Na hata wanachuoni wamelibainisha kwamba yapo mambo mengi ya Kiislamu lakini yana masharti, isipokuwa jambo la swala tu. Tunafunga idha lam nakun maridhan au ala safari, kama sisi si wagonjwa, hatuko safarini, wajibu wa kufunga upo pale. Na tutatoa zaka idha wajadna alistitaa, tukipata uwezo wa kutosha kufanya jambo hilo. Na kadhalika tutahiji idha wajadna alistitaa, tunapopata uwezo wa kufanya hayo. Kama hakuna uwezo hayo mambo hayo yalisimama kwetu, isipokuwa.